Gamondi aizidi ujanja Azam. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amesema kuwa hana hofu ya mchezo wao dhidi ya Azam FC, huku akiwatahadharisha kuwa wasitegemee kuona akitumia mbinu alizozitumia walipokutana katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Dar es Salaam, dabi hiyo watakayokutana nayo ya Ligi Kuu Bara itachezwa Jumapili hii kwenye uwanja Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Yanga itaingia katika mchezo huo ikiwa imetoka kuifunga Azam FC mabao 2-0 yaliyofungwa na Clement Mzize na Kennedy Musonda kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Gamondi amesema kuwa kila mchezo kwake anakuja na mbinu, mfumo tofauti ambao anaamini utampa ushindi. Hivyo wapinzani wake wasitegemee kuingia na staili hiyo ya uchezaji iliyompa ushindi katika Ngao ya Jamii. Gamondi amesema kuwa jeuri hiyo anaipata kutokana na ubora wa wachezaji wake wote ambao hautegemei mchezaji mmoja pekee, huku akiahidi kupata ushindi katika mchezo huo ili wakae kileleni mwa ligi. Ameongeza kuwa wachezaji wake wote wapo fiti na tayari kwa ajili ya mchezo huo na morali kubwa ya kupata matokeo mazuri ili wafanikishe malengo yao ya kutetea ubingwa huo wa ligi. Na nukuu maneno yake: "Nikiri mchezo wetu wa ligi unaofuata dhidi ya Azam FC ni mgumu kutokana na wao kuhitaji kulipa kisasi cha mabao 2-0 tulipokutana katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Wao wakijipanga kulipa kisasi, lakini sisi pia tumepanga kupata ushindi katika mchezo huo. Nimefanya maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo huo ambao muhimu kwetu kupata ushindi. Tayari nimewaambia wachezaji wangu umuhimu wa mchezo huo ambao tunatakiwa kushinda na sio sare, sina hofu na hilo, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Hapa ndipo ulipo ujanja wa Maxi Bongo. Maxi Nzengeli, nyota wa Yanga mwenye spidi na uwezo wa kukokota mpira na kutoa pasi ndefu na fupi akiwa ndani ya uwanja. Ujanja wake wa kufunga mabao upo akiwa ndani ya 18. Nyota huyo akacheza mechi 5 za ligi akiyeyusha jumla ya dakika 309, kutoa pasi moja ya bao na kujaza kimiani mabao matatu msimu 2023-24. Kwenye upande wa kutoa pasi za mabao, rekodi zinaonyesha kuwa ana Azari akiwa nje ya 18 na ndani ya 18 kama ambavyo alivyofanya kwenye mchezo wa ligi dhidi ya KMC alipotoa pasi yake ya kwanza dakika ya 80 Agosti 23 akiwa nje ya 18. Dhidi ya Geita Gold alifanya kazi yake aipendayo kutengeneza nafasi ya bao, ilikuwa dakika ya 45 akiwa ndani ya 18 alitoa pasi yake ya pili. Mabao yake yote matatu aliyoyafunga alikuwa ndani ya 18. Alianza kwa kuwatungua JKT Tanzania mchezo uliochezwa uwanja Azam Complex, Yanga wakakomba pointi 3. Ilikuwa dakika 78 alifungua akaunti ya mabao ndani ya ligi na dakika 86 aliongeza msumari wa pili kwenye mchezo mmoja, huku kete yake ya tatu ikikutana na Geita Gold ilikuwa dakika 68. Nzengeli ikahusika kwenye jumla mabao 5 ndani ya Yanga kati ya mabao 15 yaliyofungwa na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.